Sababu hata ukijaribu kufanyia, by the way, 15K na nyumba rent tu peke yake inakula 12K, unajua ingekuwa kama at least 5K ingekuwa better. But 12K already pesa zimeisha, 3000 watoto hawezi kula ati mwisho ati mwezi mzima. In fact hata niseme tu ulikuwa unajaribu.
Labda nikifikiria maybe Saudi ziko cheap, mashamba iko cheap.
Hello, hello, my good people, my kings and my queens. Mko aje? Mko salama? Hata mimi niko salama. Hapa ni Queen Suzzie. Yeah, mtoto wenyu, mama yenyu. Mimi nawaambianga mimi ni wenyu. Yeah. So leo tuko hapa na kwanza nataka kuwashukuru sana kwa sababu ya venye mmeendelea vizuri kusubscribe, kuview, kufollow, kushare and all that. May God bless you guys. Huwa ninawaambia, huwa ninawaenzi, ninawatambua tu sana sana. I love you guys. Just feel appreciated kwa sababu huwa nawaambia sichukuliangi ikiwa jambo la kawaida. So it's another day, tuko hapa. Mliona ile story ya yule dem mwenye alikuanga Saudi. So niko na kijana hapa, na huyu kijana hata yeye anataka kuongea side yake cause kuna venye story ilimfikia na sasa akafeel as if ni kama hizo mambo haziko sawa, but nikamwambia cause ilikuja on air, si naye pia akuje on air, at least tujaribu, ajaribu kutuelezea, tushike na nyinyi ndio tujue the way forward ama tujue ukweli ilikuwa wapi. So atawasalimia alafu atatuelezea zaidi. Mko karibu sana, tusikize tukiwa pamoja na mtabarikiwa. So karibu.
Asante sana.
How are you?
Very fine.
Sisalimie my viewers.
Habari zenu team Queen Suzzie.
Yeah.
Mimi naitwa Ephraim na nimekuja juu ya story nilipata ikitrend na mambo na Jacinta.
Yeah.
Jacinta ni mimi nilikuwa nakaa na mtoto wake na nikapata story zenye si haikunifurahisha hata kidogo. So ndio maana nikakuja leo na niko sawa.
Okay.
Yeah.
Karibu sana. You looking good.
Asante. Asante.
So mi Jacinta alinipata. In fact nilimjua through msichana wangu. Believe ulifuata hiyo story na ukaijua. Na akakuja akiwa na huzuni mingi sana kwa roho kunielezea venye alipatana na boy na after one year ikakuwa ataenda Saudi na ukakubali kuachiwa watoto wake. So ilikuwaje, ama mlikuwa mmekubaliana ama what happened?
Tulikaa na Jacinta chini na tuka agree na akasema yeye anataka kwenda Saudi ili tujijenge.
Okay.
Akakubali, akaenda na akaniachia watoto.
Okay.
So kutoka hapo ndio maana sasa story yenye ilinishtua ni story yenye nilipata. Juu sasa Jacinta kwenda Saudi tuliongea mambo na kusupport ili niweze kuangalia watoto.
Yeah.
Kwa hapo kwa watoto huyu mmoja first born ako shule, kwenye tunakaa ni kurent tumerent. So ikakuwa ngumu juu Suzzie, wacha nikwambie Jacinta niliona akisema mambo na kunitumia pesa zote. Hakuna pesa zote alikuwa anatuma.
So I think that part of pesa ndio imekuuma sana.
Sana sana sana.
Cause kulingana na Jacinta venye alituelezea, kwanza tuanzie hapo, alituambia alifanya kazi 3 month bila kulipwa. Alafu after 3 month zile pesa za hizo miezi 3 akakutumia zote. Sasa ningetaka utuelezee. Cause alikumuuliza kwa nini anakutumia pesa zote, aliniambia ni cause kulikuwa na bills na pia kulikuwa na rent hazikuwa zimelipwa for those 3 months na hakuwa amelipwa. So ningetaka utuambie kama ni ukweli alikutumia hizo pesa ama hakukutumia ama ulizitumia aje kama alikutumia.
Venye kulienda kwa hizo 3 months nilikuwa na hustle juu yake tukidecide aende, Kazi ilikuwa chini kabisa.
Okay.
Hiyo ilikuwa time ya COVID, so mambo ilikuwa chini yote.
Yeah, sure.
So yeye kusema ati alituma pesa zote, alikuwa anatuma 15K. Unaona?
Zile za miezi 3 alituma 15K ama ni za mwezi? Hizo 3 month hakuwa amelipwa.
Zenye alituma tu ni 15K peke yake.
For 3 month.
Yes.
Are you sure?
Wacha kama inawezekana akuja na simu aonyeshe alituma pesa zote.
Hakukutumia pesa za 3 month ama maybe alikuwa analipwa, unajua in fact hata sikumuuliza alikuwa analipwaje ama alikuwa analipwa hizo 15K maybe, cause alituambia yeye alikutumia pesa za 3 month ndio muweze kujipanga, watoto kulipa shule, cause alituambia aka kadogo ati kalikuwa nursery na kalikuwa private school na huyu mkubwa alikuwa ya government.
Hakutuma.
So akatuambia cause ya hizo bills na nini ametuma, alikutumia pesa za 3 month.
Hakuna pesa zote alituma.
Unataka kusema alituma 15K?
Juu sasa yenye ilibidi sasa unajua sasa nyumba inanigojea, hawa ni watoto, so ni lazima ningeenda ni hustle. Unaona? Juu sasa yeye akiniambia atalipwa in 3 months, hiyo labda kumwambia angojee in 3 months, hiyo ni kumaanisha tunatoka kwa nyumba.
Okay.
So mimi ikabidi nitafute pesa nilipe. So after 3 months alikuwa anatuma 15K. Unaona? 15K, nyumba ilikuwa ya 12K.
Kwani mlikuwa mnakaa nyumba expensive aje ama?
Eh, tulikuwa tunakaa two bedroom.
Oh, two bedroom.
Na juu ya watoto.
Okay.
Unaona?
Yeah.
So after tena mambo na huyu first born alikuwa shule naye pa term alikuwa na inakuja 4K. Unaona? So mpaka hiyo ni 12K, so nikamaanisha 4K 4K.
Yeah.
Unaona? So ilikuwa hard kabisa. Unaona? So yeye kuja na kusema ati alikuwa anatuma pesa zote, hiyo ni kitu iliniuma kabisa.
So 15K ndio mnalipa 12K nyumba
Na ndio tunakula na ndio kulipa fees.
na ndio kukula na ndio kulipa school fees na mambo zingine cause maybe mtoto ako na homa anataka dawa na nini.
Medical na nini.
Na sasa mlikuwa mna survive aje? Cause alituambia mpaka pikipiki ulikuja nyumaye ukamwambia umechukua pikipiki ni ya loan, at least uanze kuhustle msaidiane. Kuliendaje?
Kwa pikipiki venye nilifanya, hizi zinakujanga za loan.
Yeah.
So nikaenda nikaekelea nikasema nichukue hiyo iwe na hustle. So nikachukua hiyo pikipiki. Pikipiki nilikuwa naenda na sasa nayo kutoka asubuhi watoto wakiwa shule na nawaendea jioni shule, kutoka hapo nawapea supper. Nikipa supper kwanza narudi kwa barabara na nafanya hustle kutoka hapo narudi kitu saa 3 na nahakikisha watoto wamelala. So mostly hata pikipiki ndio ilinisaidia. Hata kama ilikuwa ya loan ilinisaidia kabisa.
Na uliweza sasa kulipa pikipiki?
Pikipiki sasa afterwards, juu sasa unajua mambo mengine ikakuwa inanilemea, lakini sasa nilikuwa najaribu kabisa juu kaa ni mambo mengine aliongea mambo na nyumba, yes nilikuwa najenga. Lakini sasa nikimpigia picha zenye nilikuwa namtumia za kumencourage afanye kazi. Juu zenye nilikuwa najenga, zenye nilikuwa namuonyesha na najenga ni zenye babangu alikuwa amenipea, so ndizo nilikuwa naendelesha ili after za kutoka Saudi tukuja tukae pamoja, juu nilikuwa serious kusettle na yeye.
Oh, kwa hivyo hapa alituambia mpaka ilifika mahali unamwambia mnunue ploti, ati na mkanunua ploti na ukaanza kujenga unamtumia nyumba, so zilikuwa mali umepewa na baba yako.
Eh, nilikuwa nimesoma. Juu sasa Queen Suzy hata uniambie 50K itanunua shamba ya pesa ngapi? Hata itanunua shamba inakaaje?
By the way, hata mi nimeshindwa cause kama nyumba mnakaa ya 12K na sasa unatumiwa 15. Are you sure ulikuwa unatumiwa 15K?
15K wacha kuweza kuonyesha message zenye alikuwa ananitumia pesa 15K peke yake.
Wa, lakini sasa ati unamweka nguvu mnunue ploti mpate mahali penyu na muanze kujenga. So nilikuwa ninafikiria maybe, sitaki kufikiria cause sijui hapo nitajijazia, but in fact hata mi nimejaribu kufikiria kama ni 15K hapa, meaning hata kama ni rent tu peke yake unalipa, hakuna school fees, hata itoshi chakula cause 3000 huwezi kula na watoto ati mwezi mzima. Wa,
Juu sasa nilikuwa najaribu saa zenye nilikuwa napata kidogo naenda naekelea kwa hiyo Ploti najenga ili after akikuja tuhamie huko.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
So nilikuwa nampigia picha hizo za hiyo nyumba za ploti, anaona kwenye naendelesha, unaona?
Mm. Mm.
Sasa singemwambia 50K haitoshi, unaona?
Mm.
Juu sasa yeye mwenyewe ana imagine hivyo ati 15K itanunua shamba.
Yeye akituma anaona ni mingi, hafanyi hesabu ya hizo mambo zingine, bill zingine.
Na yeye anaona labda nikifikiria maybe Saudi ziko cheap, mashamba iko cheap. Labda inatoka ploti inatoka 15K.
Hey, Ephraim, usinichekeshe.
Hapana, unajua sasa Kenya sio Saudia. Unaona? So ukisema unitumie 15K, 15K unataka ninunue shamba, unataka nijenge, unataka tukule, unataka mpaka tulipe kwa rent, unaona sina kazi.
Eh. Mm. Wa? Mm. Mm. Mm.
So ni ngumu sana.
Kwaso.
Eh,
Wa, hiyo ni ngumu, hata mio nimeshindwa kuelewa.
ni ngumu sana. So singemuonyesha nyuma yangu ya venye mambo yenye nafanya.
Mm. Yeah.
Ukiwa kama mzee lazima ufanye mambo zako kwa utaratibu na ukuwa ukiona future yako, unaona.
Mm. Yeah.
Yes, tulikuwa na ambition na mission za kufanya mambo zetu, lakini sasa singemdiminish awe aonekane hakuna kitu anafanya.
Mm. Mm.
So mpaka shamba nilipiga picha ili muonyeshe shamba iko, title deed ndio haijatoka, unaona, nipigie kwa plot aone plot pia inaendelea, unaona, mambo kaa hiyo.
Mm. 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 So hii kujenga kwako ni ile una hustle, unapata umepata mawe, unapata umepata mchanga.
Unanunua kidogo kidogo.
Wa
Mchanga nanunua maybe nilikuwa nanunua na ndoo, yani napimiwa mawe nayo kuna mahali nyumbani tulikuwa tunachonga unaona.
unahesabiwa moja moja ama mnachimba kware? Oh.
So nilikuwa najaribu juu chini kabisa.
Mm. Hiyo safari we, unajua viewer, sasa hata mi nimeshindwa, sababu hata ukijaribu kufanyia by the way 15K na nyumba rent tu peke yake inakula 12K, unajua ingekuwa kama at least 5K ingekuwa better, but 12K already pesa zimeisha, 3000 watoto hawezi kula ati mwisho ati mwezi mzima. In fact hata niseme tu ulikuwa unajaribu.
Nimejaribu sana juu hata hao watoto wanapata wakuwa healthy, nilikuwa nawaandalia juu chini.
Mm.
Nyumba nilipata nimejaza vitu zingine, hakuwa ameacha fridge, iko na fridge, viti nyingi zingine mpya nilinunua kwa Pacific Furnitures, huko ndio nilinunua hizo viti za bei ya juu, unaona.
Mm. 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 Mm.
TV nikanunua ile smart, unaona.
Wa?
Yaani nikatengeneza na sasa hata nikitoka mimi nimwachie hizo vitu, mimi nitoka tu na nguo zangu.
Cause alikuwa anatuambia, alikuwa anasema kuna huyu dem alikuwa anampigia simu ati anamwambia kazi yako ni ya raha, ati klabu na wasichana sijui na pombe, but yeye hakuwa anaamini vizuri until the date alikuja, ndio sasa akaona kweli mambo nyingi ulikuwa unamwambia ni fake, but alituambia kweli ulikuwa anaona mpaka kwa nyumba na mna video call, anaona nyumba at least umebadilisha, kuko sawa. So
Mimi wacha nikwambie, Jacinta sijui tutapelekana wapi na yeye juu sasa Jacinta mimi hata akinijua mimi sikunywangi pombe, sio mtu wa mimi, siko mtu wa raha.
mm, mm, mm,
Hata akinijua, hata mimi mwenyewe sipendi mambo na pombe.
mm,
So akienda anasikiza watu huko nje, ujue hao sio wenye wako kwa boma, sisi na mimi na yeye tuko kwa boma, unaona?
mm,
Watu wanakaa chini wanamuelezea hapa na pale, so yeye anasikiza hao watu na mimi mwenyewe kama ningekuwa natumia naenda raha, hiyo nyumba ingekuwa hivyo, si ndio?
mm, mm,
Nyumba ingekuwa na hizo viti, ingekuwa na friji, ingekuwa na dispenser, vitu zote ziko kwa nyumba, hazingekuwa na, si ndio?
mm, mm,
So yeye mwenyewe anasikiza watu, mahusiano ya watu wenye wanasema huko nje, lakini mimi hanisikizi, unaona?
mm, mm.
Na sasa angejua difficulties zenye nilikuwa nimepitia huku, hangeamini.
Sasa alikuwa na complain cause ati wakati tu alikupigia simu alikuwa anafikiria a extend achukue contract ingine aendelee na job, but akafeel hataweza. So alipokupigia simu, sijui alikuwa anatuambia alikuwa kwa airport fulani, akakupigia simu na akakwambia anakuja. So ati ni kama ulishtuka kusikia anakuja cause ulikuwa unamuuliza kwa nini huja. So akaanza kusense ni kama kuna danger. After sasa aliwasili, sasa ukawa sasa ati kesho yake umeenda.
What happened? Ndio sasa ameingia na umejitoa kwa nyumba. Ni nini iliendelea?
Shida inakujanga kwa kuja ni mambo na marriage inatakaga muwe na communication. So venye tulikuwa tunaongea tu akiwa previously akiwa Saudi, the same thing ndio akiniambia, niambia flight yangu ni ya kesho hii masaa. Unaona? Nijue wewe anakuja, unaona? Juu ni mtu hatujakuwa naye for 2 years. Unaona?
Ndio at least ujitayarishe venye mtaenda kumchukua na nini.
Eh, nijitayarishe. Eh, unaona na welcoming ya kurudi Kenya, unaona?
Yeah, I understand that. Exactly.
So yeye aliniambia kighafla, unaona? Tena sasa kukuja nyumbani, itakuja kwa akiwa na furaha, akuje aseme nimekuja na tulikuwa tusherekea manini, alikuja akaanza makelele na hasira, unaona? Yaani tukaanza kugombana juu sasa ati kuna mambo zingine aliniambia ni uongo, sikufanya hivyo nini, na hataki tuongee, unaona?
Mm.
So instead ya kuona tutagombana tuletane shida nimfanyie kitu mbaya ama tufanyane kitu mbaya, mimi nikajiondoa. Kwanza mtu akuwa na peace of mind, mtu aende zake.
We uliamka tu.
Eh, mimi niliamua.
Ulibeba vitu zako, ukaacha tu nyumba ama ulibeba na vitu?
Hapana, mimi nilibeba tu nguo. Unajua shida ingekuja hivi, unajua sasa hivi mimi nilikuwa napitia mambo niko huku, alafu sasa wewe uanze kufikiria kama yeye Jacinta, uanze kunigombanisha hivyo, na ninajua venye nilikuwa nafanya, hata kukuwa naweza kuua. Lakini sasa instead ya kufika hapo, wacha nitoke.
By the way ni vizuri at least exactly.
Niwe na peace of mind. Unaona?
Hata yeye kwanza umuache, kwanza afikirie. Hapo ulichukua hatua mzuri.
Afikirie. Juu sasa hii hata Kenya unaona mambo yenye inaendelea siku hizi.
Mm, mm,
You know, first thing nimekwambia communication inakuwa ya maana.
sure.
Unaona, unaongea chini unamwambia ulifanya nini na nini na hizi pesa.
Mm, mm, mm.
15K kwanza awe specific. Ulifanya nini na pesa ya 15?
Unajua Ephraim siamini.
Eh?
Alituambia viewers ni washahidi. Alituambia pesa zote except venye tu alikuelezea after 3 months wewe ulikuwa unamsukuma unataka pesa zote. But sasa yeye akakuelezea bado ako na yeye ako na mahitaji. Kuna mambo zingine ambazo wale watu huwa hawaprovide. Unaona? Ati maybe kama ni wakati wamejifunga ama ni wakati wamepata pesa kama ni mwisho wa mwezi, maybe sana sana hawakuli kwa nyumba. Chakula wanaoda. Na unaona wakioda zao hawataoda zako. So ilikuwa inabidi pia na yeye pia akuwe na pesa yake kidogo, but you are insisting. So ilikuwa inabidi tu anakata hiyo kidogo, alafu zingine zote anakutumia.
Juu sasa mimi hata kuinsist kwake, nilikuwa na insist at least niwe na backup hata kama zitacover tu za nyumba, hizo zingine za shule na chakula nitashughulikia. Unaona? Juu sasa si unajua kwa marriage lazima kila mtu aparticipate. Juu yeye ako kazi.
Exactly. Siku hizi inabidi.
Unajua ako kazi, unaona? Mimi ni hustle.
Mm, mm.
So lazima nimsukume juu hata ninaweza nyamaza afikirie niko sawa.
Uko mambo iko sawa.
Unaona? Lazima nimsukume.
Mm. Na hapo ujue ni watoto wake unalea.
Eh, ujue hawa watoto hata si wangu.
Mm.
Nimekubali kukaa na wao, nimekubali kuwashughulikia, lakini sasa yeye anakuwa na guts za kuja na kuanza kusema sikutumia pesa zake vizuri.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Hata nilikuwa nasema the good idea angefanya kama alikuwa anajua 15 inaweza fanya kazi, ange multiply hizo 15K in 2 years, aniambie ni shamba gani naweza nunua. Labda anunue huko Malindi kwenye kuna nini.
Najua sasa hata mi nimekuwa confused.
Hajafanya vizuri hata kidogo.
Najua umefeel venye umenitafuta na nguvu.
Amenifanya vibaya sana sana sana.
Mi nataka tu kusema pole cause unajua she was introduced to me by my girl. My girl ni ye friend yake. So akaniambia kuna best yake na alikuwa ananiambia ako into depression, unaona? So si nikampatia platform ajiongee, at least viewers pia wataweza kumsaidia. Sasa venye na wewe ulikama up, sasa si nikajua sasa hii story haina otherwise. Itabidi na sasa na wewe we victory. Unaona? Cause sasa hakuna otherwise. Na umefanya vizuri kukuja at least kujielezea. But wakati sasa ulikuwa unakaa na watoto wake, relationship yako na watoto ilikuwa aje?
Watoto walikuwa wanaishi ka ni baba yao.
Mm.
Unaona, tulikuwa bond kabisa, tumependana, tulikuwa tunakuwa bond kabisa na wao.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
So juu sasa unajua watoto ukiwaonyesha upendo, hata wao wanakupea upendo.
Mm.
Unaona?
Yeah, sure.
Mnaelewana, hata tulikuwa tunasaidia na huko kwa nyumba, mambo kama kuosha vyombo, kuosha nyumba nini hivyo hizo vitu kama hizo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kama ni nguo nilikuwa naandika mtu wa kufua.
Hizi pesa tu zitatafuta.
Unaona? Juu sasa mimi kazi yangu niko mchana naenda kubebana kwa barabara.
Eh. Mm. Yeah, sure. Mm.
Unaona? So sitapata hiyo wakati ya kuwafulia.
Ya kufua, sure.
Unaona? So inabidi
Eh. Utafute mtu wa kufua.
mtu wa kufua. Naona ni zile pesa 15K. Naona kwanza kwa 15K 12K zimeisha.
Eh, hiyo hata ni kujaribu already.
Juu sasa umeweka kwa nyumba.
Mm.
Umebaki na 3K. Sasa hii economy ya Kenya 3K hata ni shopping.
Eh, hiyo hata mnakula tu siku moja, siku ya pili mnaulizana we, inaisha hivyo.
Juu sasa hii shopping nzuri ya kufanya ni kutoka 10K.
Na Ephraim, ninafikiria si ungempatia time kwanza, at least umvumilie, alafu sasa umuelezee tu polepole venye mahali ulikuwa unajenga, na ujaribu kumwelezea hizi pesa hazingetosha, tulikuwa tunafanya hivi na hivi, at least kama bibi yako.
Mimi sikuwa na ubaya na kumuelezea.
Mm.
Shida ni venye alikuja na kitu ikatrend ati mimi alikuwa anatuma pesa zote, nilifanya nini, yani mambo zenye si ukweli, unaona. Yeye akiweza kuja kwanza aongee ukweli, aseme pesa zenye alikuwa anatuma.
Mm.
Hapo tutaelewana.
Mm.
Juu hakuna venye naweza muelezea na pesa zenye alikuwa ananitumia si full, alikuwa anatuma 15K.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
So kwanza kusema mambo na kuongea na yeye si sahi. Labda kwanza aombe msamaha, aseme ukweli wa pesa zenye alikuwa anatuma.
Sasa ataomba msamaha kwa nani ama aje?
Si lazima akuje.
Si ni kwako?
Sikatai ni kwangu, lakini sasa shida ni akuje aseme mimi nilikuwa natumia bwanangu 15K.
'Cause hii kitu already, si umeniambia ni friend yako hata alikuambia. 'Cause hii kitu already sasa kila mtu anajua. Unajua kitu ikienda tu online ni hivyo ina trend kabisa kabisa.
Ni hivyo, hakuna mtu ajui.
Na ndio hata huyo rafiki yako mwenye alikuelezea ameona ni kama ule dem ulikuwa unakaa na watoto wake, ni kwa sababu ilikuwa online. Otherwise kama angekuja tu tuongee kwa nyumba ingekuwa, lakini she insisted. Aliambia msichana wangu anataka ikue cause alikuwa ile anataka watu pia wamsaidie. Na mimi nikamwambia cause kuna watu wengine pale pia wamepitia kama wewe, wacha at least wakuongeleshe pia wakuweke nguvu. Sikuwa ninafikiria ni hivi. But I thank God venye umekubali kujitokeza, na sijui sasa ni hatua gani tunaweza chukua.
Pita
Sijui kama maybe mi kwangu I would prefer huyo msichana. Unaweza kubali tuwaleta pamoja, tusikize both sides kama mko pamoja hivi. Kuna kitu unaogopa ama unaweza
akuje atoe kwa watu wenye aliambia wako online.
viewers wasikize vizuri cause sasa tumesikia upande wake na tumesikia wako. Unaweza kubali pia mkiwa wawili hivi tumekaa pamoja, at least tuwasikize ndio tujue the right thing or the right way. Unajua kuna ile watu wanaweza kuwa kuna utofauti to clear the air. Kila mtu aeleze, usibebwe vibaya na yeye pia asibebwe vibaya. Unajua si vizuri cause viewers huwa wanasikiza sana na wanaelewa mambo, na ni watu pia ambao wamepitia na wanapitia. Maybe ni ile tu kukosa communication, maybe ndio inafanya cause kwangu kama mlikuwa na relationship nzuri, miaka 2 umekaa na mtoto na watoto wa mtu na si watoto wako wenye umezaa ambao wameenda kutafuta pesa, I think you are a good man to me. Na believe you are one of the good men, na singetaka jina yako tu ikuwe ati ni kama kuharibiwa ama ubebwe na mtu mwingine vibaya. Cause unajua hata kama mnaweza achana na Jacinta, maybe unaweza enda upatane na mtu mwingine, si ndio? Na yule mtu akuwe anajua hii story. Unajua hata kukubali, ataona as if wewe ni wale watu wa kutumia pesa za watu vibaya ama unataka tu kumtumia.
Hiyo siko sikosa.
Unaona? So ningetaka to clear the air, at least watu waelewe. So kama unaweza niruhusu ama nikubalisha, niite huyo msichana akuje tukae na yeye chini.
Na yeye pia tuweze kusikiza both sides. Is it possible?
Haina shida.
Uko ready?
Haina shida. Na niko ready.
Kwa hivyo yeye akikubali tu ni hivyo.
Sawa sawa. Bora ni akuja na imoja aongee ukweli.
Mm.
Ukweli ndio tu itamsaidia.
Mm.
Juu one thing hata yeye anajua nikimtongoza si ati singeenda kutafuta mtu single mwenye hata hana watoto. Unaona, so ni take responsibility yeye na watoto.
Mm. Mm.
So akumbuke tu uzuri mmoja tu yenye nimemfanyia. Unaona, aache kuharibu jina ya mtu.
Wa. Oh. Wa. Hata kwangu naona tu hiyo ndio haki, kwa sababu ni vizuri kila mtu aelewe ya hii story venye inaendelea. And I think the good thing ni kumuita leo tu, hata sitaki ikue kesho. Kama atakubali tu akuje na atupate kabla uende shughuli zingine, cause now unajua shughuli ni mingi, si vizuri tupoteze siku ya leo tena kesho, si poa.
Na ni mingi.
Kama atakubali na cause najua tu mahali maybe ako kwa biashara si mbali na hapa, kama atakubali tu akuje tuiongee tu leo, to me inaweza kuwa poa sana. Yeah, so viewers, simwacha kwanza niangalie kama nitapata huyo msichana, at least tusikie both sides ndio tuweze kuelewa ukweli wa hii mambo. Mi naona wacha ikuwe hivyo, so wacheni kwanza nimcall, nimtafute, tutawajulisha. Yeah.